Ndigwĩciria nĩ Serikali ya kaunti ina jukumu kubwa la kufanya ili vijana wetu wawe na nafasi ya kucheza na michezo tu, sio tu riadha na football, kuna michezo mingi hii, na mnajua mambo ya Rhino Charge ambayo ina nchi za nje zinacheza sana na wanapenda sana. Tunaweza kuwa na michezo kama hiyo hapa Kiambu na hata Kenya hii ili iweze kuvutia watu wengi. Na
kwa sasa hakuna kitu mwenye ana shida anapewa, lakini event yenye inakuja after this one kutakuwa na kitu mtu atashida. Tunafikiria kutengeneza vyeti na pia vikobe zinakuja. Huku kuingiza gari Rhino Charge, that is 900,000. Saizi hapa kwetu hatulipishi kitu, so mtu akikuja hapa kwetu anaweza ona venye gari yake inaweza perform, alafu pia anaweza pata morali ya kuingia Rhino Charge. Mpango yetu kuanzisha hii mchezo hapa, tunajaribu kuangalia zile gari zinacheza kwa hii uwanja. Ile gari inacheza vizuri tunaweza ichagua iende ikatuwakilishe Rhino Charge ndio tuweze kuendelea mbele.
Naitwa Jason na huko mtaani wananiita DJ Moyo. Gari yenye naendesha ni Mitsubishi Pajero Ayo, na ilikuwa ni babangu alikuwa amenunua, lakini akaona itumiangi sana, so nikafikiria nilikuwa naileta huku. Naweza penda kuwa a very good off-roader ama safari rally driver.
Unaitwa?
Jason.
Hata kitu kaa sponsorship juu kaa sasa si sponsored, tuko vitu tu unapata msewe kuja na pikipiki yako, kuja na gari yako, tutafanya kitu moja moja tu na vitu zetu tuko nazo. Tukipata pia ikuendika competition, watu wanakuja, tunashindana, tunaendelea, unapata tunaenda on the next level, at least ikuende kitu ina happen eh.
Inaweza kuwa tu sawa, at least tunafanya, unajua huyu alishinda next time, last time, mimi nataka kushinda next time. Pia tunapata majunia kiasi kiasi, wale vijana wadogo wanakuja wafanya vitu kazi, wanaona si lazima tu ukae mtaani, unaweza kuwa tu na skill yako ya kuendesha pikipiki ama kufanya kitu gani. For now tulikuwa tuna register tu for free, hakuna, hauchajiwi kitu yoyote juu tuko na ground tumepewa, lakini najua wao wenye wafadhili wa hii mchezo wako maybe wameincur cost, maybe wameincur cost ya kufacilitate vitu kadhaa kadhaa, lakini hakuna registration fee. Unakuja tu na unaingia tu, kisha register, wewe uko assured utakuwa kwa uwanja.